Bwana, magari yanazidi kutoka kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus, na leo Nissan X-Trail nyingine inaenda kwa mshindi wetu Seleman Paul Kulwa all the way kutokea Geita. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Ibrahim.
Unafahamiana vipi na mshindi wetu?
Ni rafiki, ni swaiba.
Ni michezo gani ambayo amekushirikisha pengine huwa anapendelea kucheza?
Ninaona kindege, ninaona matunda.
Tembelea website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Elekezeni kwa nini sio mpinzani, na msifikiri kwamba haya maneno anayaongea tu hapa hapa juu juu, anayaongea pia, anahangaika kwenye koldo koldo za chama tawala, anatafuta namna ya kuweza kunidhibiti. Nimwambie tu Zitto hatoweza kunidhibiti, na amemtuma juzi, nimeona Abdul Nondo, ni lazima simu yako mara moja. Kuna mwenye simu hapa naomba. Nimeona Abdul Nondo ingia Instagram. Abdul Nondo eti ndo kamtanguliza mbele amseme Baba Levo. Najua sio Abdul Nondo. Kwa hii ni technique ambayo huwa sisi wenyewe huwa tunaitumia kuhamisha ugomvi kutoka kwa aliyepo juu, unamtuma mtu wa chini ili watu wa focus na chini. Sisi tunarudi huko huko juu. Abdul Nondo ndio mtu pekee ambaye alishajiteka mara mbili. Abdul Nondo mara mbili, muulizeni Abdul Nondo. Mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa. Mara ya kwanza akagundulika yuko Iringa. Mwanaelewa vizuri. Sasa leo hii na yeye anakuja anasimama mbele za watu na yeye kutusema. Nimemsikia huyu hapa Abdul Nondo, msikieni. Ndio mjue kwamba ile story ilikuwa sio.
Mfano, mtu kama Baba Levo,
Umesikia? Ngoja nirudishe nyuma.
wajibu wa nafasi wanazotaka kuomba. Mfano, mtu kama Baba Levo.
Yaani ni Baba Levo ndio ilikuwa target.
Baba Levo anahojiwa na chombo cha habari, anaambiwa muswada ni nini, hata kufahamu muswada hajui.
Yaani mimi sijui mswada ehe. Wana kikundi chao wako kama 19.
Baba Levo anaambiwa kuna mihimili mingapi ya dola, anasema kuna mahakama, kuna bunge, alafu kuna baraza la mawaziri, alafu huyo mtu anataka kuwa mbunge.
Wanampigia makofi. Amekosa. Umeelewa sasa? Huyo ni Abdul Nondo. Sasa ukimsikiza unaona kama ni Abdul Nondo, lakini kuna mtu yuko nyuma yake mweusi ambaye amejificha nyuma yake ndo amemsukumiza. Sikia niwaambie kitu kimoja. Very simple. Sisi tuna heshima ambayo tumepewa na Chama cha Mapinduzi. Tunaona kabisa kwamba ndo chama ambacho kinastahili kupewa nafasi ya kuongoza kwa sababu hakitubagui, kinatupa nafasi kama binadamu wengine, kinatupa nafasi kama Watanzania wengine. Niko na Koi, yeye huyu ukigusa uchekeshaji tu unakuwa umemgusa Koi kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ni mafounder, amehangaika kwa namna moja au nyingine kuiheshimisha hii industry ya uchekeshaji. Sisi wote sasa hivi tunapata pesa kupitia uchekeshaji kwa sababu yeye alikomaa kuhakikisha industry inapata nafasi yake ya uchekeshaji. Kwa ukiigusa na umemgusa moja kwa moja, unaenda kumharibia ile nafasi yake ambayo yeye ameitengeneza kwa muda mrefu sana. Sisi wote huwa tunamchokonoa, tukitaka kutrend tunaenda tunamchokonoa Koi, na ponda wachekeshaji, basi ananyanyuka, wananyanyuka wako mia kama mia, unashambuliwa. Sasa Zitto ataweza kupambana nao? Hawezi, atazalilika. Wako maelfu kwa maelfu, wengine wanatokea Kigoma, watatokea kila kona, wengine wako nje ya nchi ya Tanzania. So ndugu yangu Koi, nikupe nafasi na wewe uweze kuongea mawili matatu hapa kwa sababu hizi maiki zimekuja kwa ajili yetu. Mimi ningekaa pale sasa. Neila, pole mama. Umeshaambiwa yani utakuwa hata mwenyekiti wa mtaa.
Habarini za mchana. Tutaenda kwa haraka kidogo.
Tutaenda kwa haraka.
Tutaenda kwa haraka kidogo.
Ndio.
Well, kwa niaba ya Watanzania wote ambao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha ucheshi unakuwa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Hiyo ndo sababu kuu ya msingi ambayo inatuleta mbele yenu hapa. Kauli zote alizoziongea kiongozi kutokea Kigoma, kauli zote alizoziongea mimi kwangu zinaweza zikawa sio shida sana.
Yeah.
Shida ilikuja pale alisema Yaani kila mchekeshaji anataka kuchukua fomu, anataka kwenda bungeni. Kila mwigizaji anataka kwenda bungeni, kila mwanahabari anataka kwenda bungeni. Yaani kila mchekeshaji anataka kuingia bungeni. Wameidogosha, wamelidogosha swala la bunge. Maana yake ni kwamba wachekeshaji, watu wa movie, watu wa habari ni watu wadogo sana kuingia bungeni, na ndio maana mwisho wa ile sentensi yake sema wameidogosha, wamefanya swala la bungeni limekuwa jepesi jepesi. Sasa ukirudi kwenye vitu ambavyo takriban wote mnavijua na vimeongelewa mara nyingi sana, vigezo vya Mtanzania kushiriki kwenye swala la uchaguzi, aidha kuchaguliwa au yeye kuchagua, yaani atake kuchaguliwa kuwa kiongozi au yeye kuchagua kiongozi anayemhitaji. Hivi vigezo vyote tukivipitia havitaji sehemu kwamba kama ni mchekeshaji haruhusiwi, havitaji sehemu kwamba kama ni mwanahabari haruhusiwi, havina sehemu vinataja kama ni mwigizaji haruhusiwi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa inakuwaje kiongozi wa chama ambaye katika vigezo vya kuchaguliwa kuwa mgombea unatakiwa uwe kutokea kwenye chama, kiongozi wa chama ambaye technically anaweza na yeye akapata mgombea ambaye ni mchekeshaji, anakimbilia kusema kuchekesha ni ishu mbaya, atakiwi kuingia bungeni. Nilihisi kama kiongozi wa chama ambaye anajua leo kesho anaweza akatokea mchekeshaji mwenye intelijensia kubwa, mwenye uelewa, mwenye akili timamu, ambaye anaweza kutetea wananchi, akapitia chama chake na akaweza kuliwakilisha bungeni, anakimbilia kuataki kitu ambacho hajui kinaweza kikatokea kwenye chama chake. Hii ni hatari.
Sana.
Kiongozi wa chama ambaye tunasema anaenda kuwakilisha wananchi, tulitegemea cha kwanza kabisa aangalie kutoka kwa wananchi ni nini sasa kinakubalika, ni nini sasa kinapendwa, ni nini sasa nikienda nacho nitakuwa na solve matatizo ya wananchi. Ameanza kuwataka hayo matatizo ambayo anatakiwa kusolve, kwa sababu ukiyataka uchekeshaji ina maana unaua wale watu ambao wana solve tatizo la ajira.
Yeah.
Kwa haya kama kiongozi unapoenda bungeni, technically hakuna unachoenda kutuambia una solve kuhusu ajira, kwa sababu moja kwa moja umetuonesha ajira zenyewe unazibagua.
Yeah.
Unahitaji huyu ndo aonekane anaajiriwa vizuri, huyu ndo anahitaji kuwa kwenye ajira, huyu hahitajiki kuwa kwenye ajira.
Yeah.
Sasa umeataka habari, umeataka movie, umeataka ucheshi. Wewe unaenda kutetea nini kwenye bunge? Yaani unavyoenda kusema bungeni kwamba kijana wa leo asisubirie serikali kumwajiri, ajiajiri. Ajiajiri kwenye nini? Habari sio issue. Uigizaji sio issue, uchekeshaji sio issue. Anajiajiri kwenye nini huyu kijana? Mimi nilitegemea kiongozi ataangalia mwenendo wa dunia kwa sasa, hawa content creators hawa watu ambao wanatuletea maudhui ambayo yametengeneza ajira kwao, ina maana technically wametengeneza ajira. Angenatafuta namna ya kukaa nao, kuwaomba ushauri, kuwaambia ndugu zangu, mimi ninapoenda kuwawakilisha bungeni nataka nizungumze matatizo mnayoyapitia ili tuweze kutengeneza ajira nyingi iwezekanavyo. Kumjulisha tu kiongozi kwamba hata hapo Kigoma kuna vijana wametoka hapo Kigoma, ni wasomi ambao walishasoma wakamaliza. Akiwa yeye ni mbunge wa Kigoma mjini akuweza kuwapambania kupata ajira, ila ucheshi ulikuja ukawapa ajira.
Sahihi kabisa.
Leo anausema ucheshi,
Ndalo huyo.
anausema ucheshi. Vijana hawa hawa ambao wamesoma, wameenda shule, wamemaliza, wana degree na masters, wameingia kwenye ucheshi wakiwa wanaamini kabisa hii ni ajira rasmi ambayo kwenye growth yote. Mimi siamini kama huyu kiongozi alizaliwa akawa mbunge. Alipitia maisha fulani, kuna kazi alizifanya.
Nitakupa historia yake. Nitakupa historia yake.
Hizo kazi alizozifanya kama zingekuwa termed kama kazi fulani mbovu mbovu ambazo hazistahili kumtoa yeye kwenye hizo kazi kwenda bungeni, mpaka leo asingelisikia bunge.
Yeah.
Yuko pale kwa sababu aligrow kutoka kwenye ucheshi tukuwakilisha wananchi, kwa sababu sisi tunachoangalia ni anayetufaa kutuwakilisha bungeni. Anasema eti machawa kazi yao kuzungumza tu, kazi yao kupiga piga tu makelele pale bungeni, tunaenda kuongelea kutunga sheria. Sheria ina
Kila mtu ni mwanasheria.
jamani, mbona ni swala la lazima kabisa raia yeyote wa Tanzania kujua sheria na taratibu za nchi.
Kila mtu atakuwa mwanasheria.
Ni swala la Mtanzania yeyote. Huo umeenda shule hujaenda shule, ukivunja sheria utawajibika tu. Kwa swala la sheria ni swala la kitaifa, kila mtu anatakiwa kulijua. Na hata Unajua viongozi hawa wa hivi, mimi niseme hivi, kwenye engo sisi sasa ya dunia ya sasa, sisi kama Gen Z wasifikiri tuko nyuma. Iko hivi, zamani ndo mlikuwa mnaweza kutuongoza kisirisiri. Leo tukikaa chini kwa hawa machawa na hawa viongozi ambao walipata nafasi na wakaenda bungeni na ambao tulijua wataleta tija kwenye jamii yetu, tukikaa chini tuangalie statistics za impact walioisababisha sehemu wanazoziwakilisha. Tuachane na habari ya kuingia kwenye mfumo wa kuattack tatizo la nchi ili uonekane ni mbunge bora, lakini unashindwa kuattack matatizo ya jimbo lako ili uonekane ni mbunge bora kutokea kwenye jimbo lako. Sasa hivi tukisema tufanye research, dunia sasa iko wazi sana. Hakuna kitu ambacho mbunge, mwenyekiti wa mtaa, diwani anakifanya kwa siri. Kama ni maendeleo yataenda wazi. Na hawa wanahabari ambao wanakuwa attacked ndo wa kwanza kudisplay either maendeleo au kama ukufanya maendeleo yataonekana kupitia hivi vyombo vya habari.